Ikiwa ni siku chache kuelekea maonyesho ya siku ya Nane Nane, mikoa ya kanda ya Ziwa Magharibi imekutana jijini Mwanza kujadili hali halisi ya jinsi maonyesho ya Nane Nane yalivyokuwa kwa mwaka uliopita na jinsi matarajio yatakavyokuwa kwa mwaka huu. Akiwa katika mkutano huo uliofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, Peter Kasele, mratibu wa Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi, ametoa taarifa ya kina juu ya maonyesho ya Nane Nane ya mwaka uliopita ambayo mgeni rasmi alikuwa ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Adam Malima.
Maonyesho mwaka jana ulifanyika ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 8 na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Adam Kighoma Malima aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, na ilihitimishwa rasmi ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8 na mkuu wa mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela. Aidha, kwenye maonyesho hayo mwaka jana tulikuwa na wageni rasmi katika siku tofauti kama inavyoonekana pale. Tarehe 1 ilikuwa ni kamati ya maandalizi, tarehe 2 alikuwa RAS katibu tawala mkoa wa Mwanza, tarehe 4 ndio ilikuwa siku ya ufunguzi, tarehe 7 alikuwa katibu tawala mkoa wa Geita na tarehe 8 alikuwa ni mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndio siku ya kuhitimisha maonyesho. Kwa mwaka jana tulikuwa na washiriki wapatao 291 ambao mchanganuo ulikuwa kama ifuatavyo. Tulikuwa na halmashauri 12, washiriki wenye shughuli kubwa na kati walikuwa 64 na wenye shughuli ndogo walikuwa takriban 85. Kipengele cha ushindi na zawadi katika maonyesho yetu huwa tumegawanya makundi mbalimbali kwa ajili ya zawadi, ambazo zawadi zimegawanyika. Kuna makundi yanapewa fedha taslimu, mengine yanapewa vyeti vya ushindi, mengine yanapewa vyeti vya na mengine yanapewa kombe. Kwa hiyo kwa makundi ambayo yanapewa fedha huwa ni makundi ya wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wasindikaji na wajasiriamali binafsi, ambapo washindi wa kwanza katika makundi hayo wanapata 500,000, washindi wa pili wanapata 300,000 na washindi wa tatu wanapata 200,000. Na upatikanaji wa washindi huwa una base, huwa unazingatia vigezo vinne: uwepo wa kauli mbiu, muonekano wa banda la maonyesho, ubora wa bidhaa na muonekano wa waonyeshaji na mbinu zinazotumika kufikisha ujumbe kwa walengwa. Kwa hiyo washindi kwa mwaka jana kwenye kundi la wafugaji, mshindi wa kwanza alitoka halmashauri ya wilaya ya Magu, mshindi wa pili alitoka halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale na mshindi wa tatu alitoka wilaya ya Ukerewe. Kwenye kundi la mkulima, mshindi wa kwanza alikuwa Magu, mshindi wa pili Misungwi, mshindi wa tatu Ilemela. Kundi la vikundi vya wajasiriamali, mshindi wa kwanza Magu, mshindi wa pili jiji la Mwanza, mshindi wa tatu Geita. Na wajasiriamali binafsi, mshindi wa kwanza alitoka Magu, mshindi wa pili Chato na mshindi wa tatu Ukerewe. Kwenye upande wa halmashauri, halmashauri ya kwanza kwa mwaka jana ilikuwa ni halmashauri ya Magu, halmashauri ya wilaya ya Magu, halmashauri ya pili ilikuwa ni Ilemela na halmashauri ya tatu ilikuwa Nyang'hwale. Kwenye upande wa wasambazaji kama inavyoonekana pale, kulikuwa kuna makampuni na penyewe alishindanishwa, zana za kilimo, taasisi za fedha na kadhalika. Tuzo maalum, haya ni makundi ambayo hatuyashindanishi kutokana na sababu moja au nyingine. Kuna Benki Kuu, wakala wa maabara ya mifugo, kuna TANESCO, MWAUWASA na bima ya afya. Kipengele cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kipengele cha mapato na matumizi. Mwaka jana tulikisia kukusanya shilingi milioni 87,678,410 na senti 39, ambapo makusanyo halisi yalikuwa shilingi milioni 86,271,710 na senti 39, sawa na asilimia 98, ambapo makusanyo yalikuwa kama ifuatavyo: Halmashauri zilitoa milioni 28,031,900, wadau mbalimbali walichangia shilingi milioni 46,500,000, lakini pia tulikuwa na parking milioni 1,500,000 na tulikuwa na bakaa ambayo ilibaki Nane Nane ya mwaka 2020 milioni 10,239.
Naye mstahiki meya jiji la Mwanza, Sima Constantine Sima, amekumbushia swala la ulinzi na usalama kutiliwa mkazo, kwani maonyesho ya Nane Nane yanakutanisha watu wengi na shughuli nyingi zinafanyika usiku na mchana, hivyo ni vyema kuwa na ulinzi imara ili kulinda wananchi kwa kipindi chote.
Nane Nane ina activities mbili. Ya kwanza ambayo ni mchana, lakini nature ya shughuli ile Nane Nane imebadilika siku hizi, inafanyika pia hadi usiku. Kuna activities nyingi ambazo zinaendelea wakati wa usiku. Nimeona bajeti ya ulinzi ni milioni 15, lakini Mheshimiwa Katibu Tawala, moja ya changamoto kubwa sana ya Nane Nane katika muda wa usiku ni matukio ya kihalifu.
Watu wamekuwa wakikutana na matukio mengi sana ya uhalifu hususan wa kina mama na wanawake. Haya matukio yamekuwa yakiongezeka kila kipindi ambapo tunakutana na Nane Nane. The more ambavyo inakuwa successful ndio matukio yanakuwa mengi. Sasa nipenda kuona uboreshaji wa Nane Nane hii tunayoenda kuifanya kwa bajeti hii ya milioni 15, tuconsider sana usalama wa watu wakati wa usiku, sababu imefikia kipindi makundi mengi ya wahalifu yanaenda Nane Nane usiku. Yaani ukienda Nane Nane usiku lazima uwe umeacha simu nyumbani. Sasa nimeona bajeti ni kubwa, tunapaswa kuiboresha bajeti hii ikalenge kuwalinda watu wetu mchana na usiku, sababu mbali ya maeneo haya mjini, sisi kwa sisi Ilemela na Nyamagana, maeneo yale pia watu wetu wanapata sehemu ya kupumulia, waenda kula nyama kule, kuna vitu vingine vinafanyika, na ndio kinachofanya maonyesho yao yawe vibrant, sababu uwepo wa watu ndio mafanikio ya maonyesho haya. Sasa tunapokuwa tunashindwa ku maintain swala zima la ulinzi hususan kwa watumiaji wa huduma hizo, bado tunayo changamoto kubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kuona linaboreshwa ni vyoo, hususan siku zile za mwisho za kwenda kwenye piki ya Nane Nane. Kumekuwepo na uchafuzi mkubwa sana wa mazingira. Sasa sijajua either kama tunaweza tukatafuta backup plan kuwa naona kuna vyoo, lakini lazima tuongeze strategy za kuweka hata mobile toilet kwa ajili ya maeneo yale, sababu mwisho wa siku tunaweza kuwa tuna event inaisha, lakini tumetengeneza kitu kingine ambacho either ni mlipuko wa magonjwa na vitu vingine. Nashukuru sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima ametoa ushauri kwa kuweka mikakati juu ya maandalizi ya maonyesho ya Nane Nane hata kwa mwaka ujayo yaanze mapema, kwani kanda ya Ziwa kuna shughuli nyingi za kitaifa zinazofanyika katika eneo hilo, hivyo endapo kutatokea ucheleweshwaji wa aina yoyote utapelekea shughuli hizo kwenda tofauti.
Kubwa ni kufanikisha maonyesho haya ili yakae katika sura ambayo itabeba kanda yetu, kwa sababu kanda ya Ziwa, ikisemwa kanda ya Ziwa maanake ni Mwanza, na jambo likifanyika Mwanza, hata kama tuna nane ingine Simiyu na sehemu zingine, maanake itasound ile ya Mwanza. Kwa hiyo kikiharibika hapa Mwanza, maanake kimeharibu kanda yote hii. Mimi ni mdau sana wa maonyesho haya ya Nyamhongolo toka yalipoanza kipindi kile nikiwa DC Bariadi kipindi kile. Sasa kwa sababu ya muda, kwa sababu hata mimi nilishangaa toka nimefika Kagera mwezi wa kwanza sisikii nane nane ya kanda ya Ziwa ikoje, lakini na tayari nikaambiwa Kagera tuna viwanja na nane nane itakuwa ikiendelea kule, lakini bila kuharibu ile ambalo tayari tunalo. Mimi ningefikiri mwenyekiti, kwa sababu kamati ya maandalizi ipo inaendelea na mabanda yapo yatakuwa yakifanya kazi, tutengeneze tu utaratibu, kwa maana hilo litakuwepo banda la Misenyi, la Bukoba, la wapi, mabanda yale yawepo kama kawaida. Tutafute wadau mbalimbali wenye bidhaa, wenye vitu vingine, ili kuendelea kuitengeneza hiyo status kwamba iendelee kusimama. Lakini kimsingi pia tuanze sasa, baada tu ya nane nane hii, tuanze maandalizi mazuri pia ya mwakani, kwa sababu pamoja na maandalizi haya tunayoyafanya tayari pia kuna mambo ya kitaifa mengi kwenye kanda yetu, kama tunavyosema tarehe 2 Mwenge huko mkoa wa Geita, tarehe 8 Mwenge huko mkoa wa Kagera. Kwa hiyo kabla ya tarehe 8 manake ni maandalizi yote ya Mwenge yale mambo yakiendelea. Kwa hiyo tengeneze maandalizi yale, kamati ya maandalizi kushirikiana pia na waratibu katika mikoa yetu ambao watakuwepo pia, tuangalie uhai utakaokuwa unaendelea, hata kama hakutakuwepo vitu vingi kutoka Misenyi, kutoka Ngara, kutoka katika wilaya zetu. Tuseme imeelezwa kwenye taarifa hapa kwamba pamoja na kutokuwepo mambo ya mwaka jana, lakini pia mkoa wa Kagera kwenye taarifa hapa ushiriki haukuwa mzuri sana. Kuna vitu tutengeneze tu mazingira ya mwaka huu yaendelee, ingawa mengine hayatakaa vizuri sana, lakini waliopo yakafanyika, kwa sababu bado ni jambo la kitaifa na
Mwenyeji wa kikao hiko, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makalla, ambaye pia ndiye mgeni rasmi, amesema kuwa maonyesho hayo yanapaswa kupewa heshima kubwa, kwani kilimo ni msingi mkubwa wa maisha na kinachukua heshima kubwa katika kutengeneza ajira kwa vijana, na kiufupi uchumi umeshikwa na kilimo, na kupitia maonyesho hayo ya Nane Nane utazindua fursa kubwa katika jiji hilo.
Huku kwetu bloku hii ni muhimu kwa uzalishaji katika uvuvi, kilimo na mifugo. Kwa hiyo nataka kwa niaba ya wakuu wenzangu wa mikoa, wakati nafungua kikao hiki muelewe umuhimu huo. Tunapaswa kuwalea, kuwaongoza na kuwasaidia wakulima wetu Kuelekea katika Nane Nane na baada ya Nane Nane.
Kutoka Mwanza katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, Rashid Mlawa, na hii ni News Update Media.